Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Nimeanza kwa kufurahi kwa sababu pia hata kitu ninachotaka kukisema najisikia raha kukisema. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi, naomba niende direct. Kabla sijatoa ufafanuzi juu ya mada yangu iliyopita, Mheshimiwa Spika, kwenye video yangu iliyoisha kuhusiana na wachungaji, amini viongozi wa dini kuendelea kupotosha na kuwatia hofu watu makanisani, waendelee kumtafuta Mungu aliyakuwa Mungu yu ndani yao, waendelee kupeleka sadaka. Mheshimiwa Spika, naendelea baada ya hili swala. Kwanza naomba nitumie nafasi hii kuwapa watu maua yao. Unajua sisi ni roho, Mheshimiwa Spika, tuliobahatika tuliopata neema ya kuanza kujua sisi ni kina nani, tunafanya nini na tupo kwa ajili gani. Tunashaanza kujua kwamba sisi ni roho, huu ni mwili tu, but we are spirit, we spirit. We can do anything, we can be anything, we can create anything we want. Tuna power, tunayo mamlaka ndani yetu Mheshimiwa Spika. Basi nisiwe mchungaji, naomba niendelee na mada yangu hii ya kuwapa watu maua yao. Unajua kama wewe ni roho, ipo siku utabaki katika hali ya roho, mwili utaondoka. Kwa hiyo unasikia raha kwamba kuna watu umekutana nao duniani, aidha wanakuappreciate bila kujua nani anakuappreciate, nani anakupenda, nani hakupendi. Umebahatika kujua mtu fulani hayupo kwa bahati mbaya duniani, japo kwa wote tupo kwa bahati nzuri, lakini kuna watu bado hawajatambua kwamba wapo, hawapo duniani kwa bahati mbaya. Sasa mimi kuna watu kadhaa ambao nimebahatika kuwafahamu, na pengine hata wengine wote hawa sijawahi kuona nao, lakini nimebahatika kuwafahamu, nimepata neema ya kuwafahamu na nimejua wanachokifanya na nimevutiwa nacho kiroho na kimwili. Naomba kuwapa maua yao. Naomba nianze na wa kwanza, wengine sitowataja leo, lakini naomba niwataje hawa wachache leo. Wote hawa nimekutana nao mtandaoni na ni watu wanafanya vitu positive sana. Ukiwasikiliza, kama wewe ni kijana unataka kupata maarifa, unataka kubadilisha akili yako, unataka kumjua Mungu, unataka kujua wewe ni nani, fuata hao watu. Na wengine wengi tu nitaendelea kuwataja. Wa kwanza naomba nimtaje ni Gwajima mchungaji, hongera sana, haupo duniani kwa bahati mbaya. Kapora mchungaji, hongera sana kijana mwenzangu, nakuonea wivu sana, uko vizuri, una maarifa. Kabigumila mchungaji, safi sana brother, una akili, una maarifa, unafundisha watu kwa upendo, kwa moyo na umenyoka. PM, huyu PM simjui jina lake lakini mchungaji. Kuna mchungaji Asenga, kuna Ibariki Mkumbo, kuna kaka mmoja Sindano Show, brother, love you so much. ITZ Naila, mambo zenu guys. Mwanya nakupenda sister. Maua Bahari, Muno 1111, Mwakasege mchungaji baba nakusalimia. Viola sister, wewe nataka nikuoe, sijakujua nitakupata wapi. Mwingine wa mwisho atakushangaza. Huyu wa mwisho huyu bwana hana like hata moja kwenye video zake huko TikTok. Hana, sijui na jana ameniambia nataka akate tamaa huyu kijana. Naomba usikate tamaa. Anaitwa Bigbright. Usikate tamaa. Najua hauna like hata moja, hawakuoni. Usianze kukaa uchi. Basi za make za uchi zinapataga like. Usikate tamaa kijana wangu Bright, Bigbright. Hongereni sana nyinyi niliowataja, asante.